Kulikuwa hapa katikati yamezuka maneno mengi sana kwenye mitandao, yengine ikimzungumzia katibu mkuu hapa Boniface kwamba ilikuwa ni tatizo, kocha aliondoka kwa sababu yeye hakutoa ushirikiano na mambo mengine kwenye makundi. Lakini niseme kwa niaba ya wanachama wa Yanga ambao tulifanya mkutano wetu, tulijiridhisha kwa sababu tunafuatilia, tukaamini kwamba yanayosemwa yote ni propaganda za kutaka kutengeneza mianya ingine ya migogoro ndani ya klabu yetu. Kwa kauli moja, mkutano wa chama uliopita tulisapoti shughuli zote zinazofanywa na katibu wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa, lakini tumesapoti shughuli zote zinazofanywa na kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young Africans, lakini tunasupport shughuli zote zinazofanywa na kamati ya mashindano, kwa sababu hivi vitu vitatu ndivyo vimetupelekea sisi tuweze kushiriki ligi vizuri, tuweze kushiriki kwenye kombe la shirikisho. Kama mnavyojua, klabu yetu kiuchumi ilitetereka, hiyo sio siri, lakini katibu huyu Charles Boniface Mkwasa na kamati ya utendaji na kamati ya mashindano wamejitahidi kadi ya kuweza wawezavyo. Tumefika hatua ambayo sisi sote na waandishi wa habari mnaona kwamba wapi tumefika na nini kinatendeka. Kwa hiyo lazima ikifika mahala sehemu mtu ambayo anafanya kazi vizuri lazima tumpe pongezi, lakini haitoshi. Angalieni uwanja wa Kaunda, vifusi vinajaa. Hizi ni jitihada za kamati ya utendaji, lakini msimamizi nani? Ni katibu mkuu. Tunatarajia kwamba tunataka tumalize uwanja ili ikiwezekana timu yetu baadaye iweze kufanya mazoezi hapa. Mmekuwa mkizungumza Yanga ina miaka si mingapi haina uwanja, Azam juzi tu, lakini safari yoyote kunakuwa na mvumbuzi. Sasa Boniface ni mkombozi kwa sasa hivi kwenye matatizo yote ya Young Africans, kwa sababu anaenda akifuata taratibu, hasa hasa anasimamia katiba ya Yanga na anafanya shughuli zisizo za ujanja ujanja, anafanya shughuli zilizosimama, kwa sababu bahati nzuri mpira anaujua, shule yake ni mzuri kama katibu mkuu na anafanya kazi yake kwa weledi. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kutengeneza mgogoro eti Boniface atoshi, sasa sisi kwa niaba ya wanachama tunasema Boniface anatosha na ndo katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans. Nikija kwa upande wa Dismas 10, kuna wengi kwenye makundi Dismas haongei, Dismas amekuwa bubu sana. Sasa mazoea yale ya kwenda kwenye chombo cha habari kuanza kuzungumza lugha potofu, kwanza unaishambulia klabu, umemshambulia huyu, huyu sio usemaji wa klabu. Huyu anafanya kazi kulingana na katiba na weledi wa klabu. Tunamwagiza kwa sababu klabu hii ina historia yake. Hii klabu ina historia ya uhuru wa nchi hii, sio siri. Hatuwezi kumweka mtu ambaye anakuja hapa anazungumza maneno ambayo atakuwa anaikosea jamii. Anatakiwa azungumze vitu ambavyo vinavyohusu klabu ya Yanga, vinavyohusu taratibu za Yanga, vinavyohusu mambo yanayoendelea ndani ya Young Africans. Toka afike Dismas, ushauri wake, maana amekuwa kama mchumi, maana ni mtu ambaye pengine masoko anaingia kwenye utendaji anaingia. Angalieni ile jengo, angalieni kichumba, ni Dismas ushauri wake. Angalieni chumba kile ambacho tulikuwa tunatengenezea kadi pale, Dismas ni ushauri wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasema, lakini pia anarudi nyuma, anatekeleza na anatenda. Kwa hiyo Dismas Ten ndio msemaji halali na ni msemaji ambaye tunamhitaji sisi. Hatuhitaji msemaji wa kuongea ovyo kwenye vyombo vya habari.